Wacha haya.
Chawi anaua, alafu analia huyo muongo, huyo muongo. Chawi anaua, alafu analia huyo muongo, huyo muongo. Anaua baba, anaua mama, hii muongo, huyo muongo. Oh, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi una, oh, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi una, oh, uchawi, uchawi mbaya, uchawi, uchawi unaua.
Waya kurukutanta mantetere. Ndugu zangu, kwanza niwape pole.
Asante.
Nataka niwaambie jambo moja kwamba uchawi ni mbaya sana, na uchawi unaua. Huyu mama yenu amerogwa, yupo katika usingizi mzito sana. Hapa tulipo hatupo naye, hayupo na sisi kabisa, yupo katika ulimwengu wa wafu, kwa maana sisi tuna mwili tu, ila roho yake haiko hapa. Na labda niwaambie jambo moja tu, mama yenu ametupiwa jini kausha, lakini wanadamu wengi wakimfahamu kama jini maiti, lakini sisi kina Kibwana Mwinyimkuu tunamfahamu kwa jina la jini Makata wa Makatano. Nataka kujua hili tatizo lilimkuta lini na akiwa wapi?
Alikuwa akielekea chooni, ndipo alipofika katikati ya mlango akadondoka.
Tukaita majirani kuomba msaada watusaidie.
Tangu siku hiyo na mpaka sasa ndo kama hivyo unavyomuona.
Kurukutanta mantetele mama, nasani bado hatujaelewana. Nauliza kwamba hali hii toka imtokee ina muda gani?
Leo ni siku ya 10 au ya 11.
10 au 11? Wacha. Na nyinyi ni kina nani kwa huyu mama?
Kwangu mimi huyo ni mama yangu mzazi.
Wewe ni mama yako,
Na mimi huyo mgonjwa mimi dada.
dada yako.
Ndiyo.
Ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba rukanga na kubembeleza, Simba rukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, ulele wale wa mayoka, Simba rukanga na kubembeleza, Simba rukanga na kubembeleza, ulele wale wa mayoka.
Wacha sasa, naomba mnisikilize kwa uzuri kabisa. Mnahitaji mgonjwa wenu apone.
Ndiyo.
Sasa hapa kuna safari kubwa mnatakiwa msafiri, na safari hiyo hamtakiwi kupanda kipando chochote kile zaidi ya kutumia miguu yenu. Mtakwenda mbele huko, mtakutana na kijiji, Elewa? Na katika hicho kijiji mtamuulizia bibi mmoja anajulikana kwa jina la Bizengo, na mtakapofika kwa hiyo Bizengo ndio atakuwa suluhisho la matatizo yote ya mama yenu. Ila nataka niwaambie tu, mnatakiwa kufata masharti yoyote yale atakayowapatira huyo bibi, na ni mwiko mkubwa sana kumpinga huyo bibi. Unaelewa vizuri?
Ndiyo, tumeelewa.
Safari hiyo mtaianza kesho, na safari hiyo mnaianza mkitokea hapa, ndipo nitakapowapa maelekezo mpaka kwa huyo bibi. Pia naomba niwaambie, mtakapotoka hapa hamtakiwi kumwambia mtu yeyote yule mlipomleta mgonjwa wenu, na hamtakiwi kumwaga mtu kwamba kesho mna safari. Unielewa vizuri?
Ndiyo.
Wacha.
Haya, niambie Majuma za asubuhi.
Salama dada, za kwako?
Ah, nzuri. Maana asubuhi niliona mmetoka na mgonjwa. Mgonjwa yuko wapi?
Kiukweli sina majibu dada, maana tumeambiwa tusiseme kama yuko wapi.
He, makubwa. Hivi Mama Juma, ina maana nataka kumaanisha mimi ndio mloga? Mimi ndio mchawi? Kwenye shida asubuhi mmeshakuja kugonga milango yetu. Hivi leo hii mmekuja na jambo mmeshindwa kutushirikisha. Kwa hiyo mmeshuku moja kwa moja kwa mimi mchawi eti?
Hapana dada, kiukweli mgonjwa yupo kwa mwinyimkuu, na yeye ndo alotuambia kwamba sisi tusiseme. Hivi ninavyokuambia, kesho tuna safari, tunaenda. Sijui tunaenda wapi, tunarudi lini, yote sijui. Kwa hiyo dadangu, usiniulize swali lingine, mwenzio niache nikapumzike.
Sawa, mimi naweza nikasema asante. Maana nisiposema asante itakuwa sio mimi kwa kazi. Mimi nashukuru taarifa hii mmenipa na nimewaelewa, lakini sisi ni majirani. Likitokea yote lazima nihoji, lazima nizungumze kwamba hii imetokeaje. Lakini sasa kwa hivi tunavyoendelea kweli, huu ndio ujirani kweli? Mimi nashukuru, acha niende angalau mashineni kasage vihindi vyangu hivi nijue pa kukaa. Maana bila kula hapa mambo yote haendi sawa. Maana hapa kinguo changu nataka niende nikasaga mashineni.
Haya dada, karibu.
Mimi nashukuru.
Wacha mimi nikapumzike.
Mdogo, vipi, umemwambia ukweli wowote Mama Kidawa? Au hujamwambia?
Nimemwambia kila kitu. Maana naona alikuwa kashaanza lawama. Oh, au mnaniona mimi mchawi wenu. Mara oh, mkiona shida mnakuja kugonga milango yetu kutuambia shida zenu. Leo mmempeleka mgonjwa huko hamjatuambia. Nikaona bora tu nimwambie, maana hata nikimwambia huyo mganga ataniona. Labda ukamwambie wewe.
Mama mdogo, kwa nini tuvunje uaminifu kwa sababu ya faida ya mtu mmoja? Je, kwa mfano mganga atakaposema kwamba mama hatopona tena? Mama mdogo, lazima ifike wakati tujue nini maana masharti.
Umemaliza? Naomba tuheshimiane. Sawa? Mimi ni mama yako hata kama sijakuzaa. Naweza nikakupa laana na ikakushika. Na kama hiyo safari hutaki kwenda, mimi nitakwenda kwa faida ya dada yangu.
Ah, mama mdogo, samahani. Naomba unisamehe mama yangu. Ila kumbuka mimi nimeongea hivyo sikuwa na lengo baya. Samahani. Naomba unisamehe mama yangu.
Nanchizokizo nele mwana walitetele nantande kuchitika chiti. Kwani mwanamke wangu huyu mbona hapa amefunga ameenda wapi? Basi wanawake hao ndo matatizo yao kila sehemu hapa. Nimemtoa zangu Mtwara, nimeleta kijiji hapa cha Zegereni, basi kila shoga anataka nidande dandie yeye, sijui ameenda wapi. Maskini Mungu fungua alipoweka sijui. Na mimi ninatoka kwenye mihangaiko wallahi.
Jamani, sasa nini hivyo jamani? Kuongea tu kuongea jamani.
Sasa kufuli mifungo funguo sijui ulikoweka, sijui umeweka kwa jirani au sijui kuna ulipoficha, naona ndani mwatuambiani ka funguo unaweka sehemu gani, lazima niemwe.
Mume wangu, hebu nielewe wakati mwingine. Mimi funguo nimeona nikiweka hapa, usije siku nyingine tukaja tukaibiwa. Nikaona bwana niondoke nao. Haya, kosa langu liko wapi?
Ulivyofanya na hilo sahihi. Kwa ajili ya sasa hivi ulimwengu wenyewe vibaka wamejaa hatari hapa tunapokaa.
Shika ufunguo. Maana unavyolalamika.
Maisha yenyewe hayo magumu.
Mume wangu. Hebu naomba unisikilize kwanza.
Nakusikiliza.
Ujue leo nimekasirika. Yaani kuna mtu kanikwaza, yaani kanikera. Yaani watu wanakuambia bora umfadhili mbuzi, utakunywa mchuzi, lakini sio mwanadamu. Unamjua rafiki yangu Majuma huyu?
Majuma huyu huyu mimi namjua, sio shoga yako anayekuja kuja hapa nyumbani hapa kutwa akapishila mchele.
Huyu huyu ambaye usiku yuko hapa, mchana yuko hapa. Akipata shida kidogo tu hapa ndo kwa kutatua tatizo lake. Mimi nimetoka huko nitokako. Wewe unajua kwamba sasa hivi ana mgonjwa. Yule dada yake.
Dada yake huyu huyu dada yake huyu.
Basi mimi nilipotoka huko nikakuta pale nikasema sio mbaya niwajulie hali ya yule mgonjwa. Basi nikauliza Majuma, vipi jamani mgonjwa anaendeleaje? We niliishia hapo hapo. Sisi tumempeleka huko, tumempeleka hospitali, tumeona hakufai, tukaenda tumpeleka kwa mwinyimkuu. Mwinyimkuu kasema tusimwambie mtu yoyote. Kasema he, Mama Juma, leo hii kusema kuniambia hivyo mimi. Wakati ukipata shida wewe hapa kwangu ndo kutatuliwa shida zako. Iwe mchana iwe usiku. Leo hii kuniambia hivyo. Kwa hiyo mimi unaniona mimi mchawi au kitu gani? Sio kuona chai. Kuna watu wachawi. Nikamwambia watu wachawi na maana wanachanganya na mume wangu.
Mume wako mimi hapa?
Sasa anaposema wachawi ina maana si pamoja na wewe.
Kwa mama uchawi nimeutoa Mtwara kuleta Zegereni ili tuloge Mama Juma kwamba tuna kazi ya kufanya. Huyo Mama Juma mbona kwa hivyo hapa akija siku lingine hatajisikia aibu miaka nikutani misimama hapa na nsuli wangu kaa huu na koti kubwa kama nafanya kazi Dar es Salaam sijui wapi.
Sasa nikwambie mmangu, kuanzia leo mimi Mama Juma na yeye urafiki basi.
Na uishe kabisa. Sasa nakwambia kitu kimoja. Mama Juma mpika na yo so mtu nzuri. Kuanzia leo hapa mashoga zako hao hapa wasije. Baba yako mimi, mjomba yako mimi, shangazi yako mimi, shoga yako mimi.
Hao wanawake hao wasegereni akina mama Juma ama manani hao ni wanafiki, yani kazi yao kuchukua maneno ya hapa kupeleka pale, vankula mbwandije cha kuno kufika kuno cha kuno kufika paya. Bora mimi na wewe mke wangu tucheze vikoba tu, tutakuwa tunafanya jambo la heri, watatupotezea muda. Hii Zegereni kuna wanafiki na wewe kwa mambo yako haya, mimi nakwambia hivi. Mimi kukuyambira njangu uno uniona ilongeli tena au sisemi tena. Kwa nini nakuongelea hichi na nakutafsiria, utajua tu mke wangu. Yaani sio mtu mzuri huyo, achana naye tufanye yetu tu.
Haya, mimi nimekuelewa.
Ah, twende ba.
Jini kinyamkela jini bago. Yeah, jini bago. Jini kinyamkela jini bago. Jini bago. Jini kinyamkela jini bago. Yeah, jini bago. Mama kinyamkela jini bago. Jini bago.
Habari za sasa hivi?
Za saizi jamani. Jini kinyamkela jini bago.
Mmeniuzi sana, tena ni nyinyi wote wawili. Kama mngelikuwa hamko tayari kufata masharti yangu, mngeniambia.
Lakini mwenye mkuu, sisi tulipokosea ni wapi?
Jana mlipotoka hapa nyumbani kwangu, wakati mnarudi njiani mlikutana na kindekundeku,
Kindekundeku? Kindekundeku ndo nini?
mlikutana na mwanamama, mkamweleza habari zote zinazohusiana na hapa, na mkamweleza juu ya safari yenu ya leo. Sasa naomba niwaambie jambo moja. Yule mliyomwambia ndiyo atakayewakwamisha katika safari yenu ya uokozi wa mama yenu au wewe mama yako. Sasa mimi sipo tayari kutibira wanadamu wenye viburi. Nendeni mkamchukue mgonjwa wenu muondoke naye.
Mwenye mkuu, tafadhali mwenye mkuu, huyo mimi ni mzazi wangu, ni mama yangu huyo. Hebu tazama hiyo hali anayoipitia kwa sasa hivi. Mwenye mkuu, tafadhali msaidie mama yangu, anateseka.
Ndio mtu pekee ambaye anaweza katupa msaada, Mwinyimkuu. Tafadhali naomba msaidie mama yangu. Tusamehe, hatutorudia tena kuvunja masharti yako.
Wacha kurukutanta mantetere. Sawa, mimi nimekubaliana na maombi yako,
Asante.
lakini naomba niwaambie kitu kingine. Hampaswi kukaidi kile mtakachoambia. Cha kwanza nataka niwaambie, mama yenu au wewe mama yako tutamsomera kisomo. Baada ya hapo tutamvesha sanda. Kitokeo cha hapo tutaenda kumpeleka kwenye shimo. Mkichelewa, basi huo ndio utakuwa mwisho wa mzazi wako. La pili, mtakapotoka hapa hamtakiwi kumsaidia mtu yoyote yule, hata akiwa na shida ya namna gani. Lakini la tatu, mnapotaka kula sharti mkae chini ndio mle, na hamtakiwi kubishana. Mnaelewa?
Ndio.
La mwisho, hamtakiwi kumdharau mwenyeji wenu pindi pale mtakapofika hilo eneo, na hamtakiwi kumwambia mtu yoyote yule wapi mnakwenda. Wacha.
Tende dachi dada, utende dachi dada kulawalawa, uende kwa maulile numbuo. Ah, numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga. Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya.
Wabaya,
Oh, wabaya.
wabaya we.
Juma, mbona unishika wakati natakiwa nikamsaidie mtu anaugulia unamuona?
Mama mdogo, ina maana umesahau alichokisema Kibwana Mwinyimkuu kwamba hatupaswi kumsaidia mtu yoyote yule.
Juma mwanangu, sikiza nikwambie. Kumbuka kwamba yule anayeumwa kule nyumbani ni binadamu na huyu pia ni binadamu. Alafu pili, wewe ni mwanaume, hujui uchungu wa kuzaa. Mimi ni mwanamke, najua uchungu wa kuzaa. Wacha nikamsaidie.
Lakini mama mdogo,
Kuna nini jamani?
Samahani ndugu yangu. Yaani hapa hatutakuwa na muda wa kuelezea matatizo yetu.
Ndio.
Sema tusaidie kitu kimoja. Tunaelekea kwa Bizengo. Sasa sijajua kwa Bizengo ni njia hii au huku ulikotoka wewe.
Kwa Bizengo?
Eh. Hey!
What?
Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Eh mama. Eh mama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama.
Dada samahani, za saizi?
Salama.
Za saizi?
Safi.
Dada samahani, tunaomba kuuliza. Sisi tulikuwa tunaelekea kwa Bizengo. Sasa tumechanganyikiwa katika njia hizi mbili. Hatujui ni huku au huku. Maana ametuelekeza tupite njia hizi, hatujajua wapi.
Kwa Bizengo.
Eh.
Njia ni hiyo huku.
Ni huku eh? Ah, tutafika kweli maana tumetembea.
Hakuna shida, nitawapeleka.
Ah, asante.
Afadhali.
Twendeni.
Ah.
Tende dachi dada. Utende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Tende dachi dada. Tende dachi dada. Tende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga. Tende dachi dada. Utende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Tende dachi dada. Tende dachi dada. Tende dachi dada kulawalawa uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga.
Sasa jamani, hapa tushafika. Nyumba yake ni ile pale.
Ah, hii hapa inaonekana peke yake?
Hii hapa ndo nyumba yake. Yaani njia hii, nyumba hii ya kwanza ndo kwake.
Tunashukuru sana mwana.
Hakuna shida, ila ninachoomba kitu kimoja. Naombeni mwe makini sana na huko mnapoenda.
Kwa nini?
Umakini unahitajika kwa sababu mkiangalia ni wageni pia. Na mnapoenda mpafahamu, si ndio?
Ndio.
Basi naomba tu mwe makini sana.
Sawa.
Haina shida, kwa kuwa sisi ndio wenye shida, tutajitahidi kuwa makini na hilo.
Haya jamani, mimi naishi hapa.
Haya, poa.
Haya.
Haya, asante.
Asante.
Haya.
Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Wampa yeme ni milimama. Wampa yeme ni milimama. Akakakatuni kasambile mama. Akakakatuni kasambile mama. Eh mama.
Mama akakakatunika sambile mama, akakakatunika sambile mama.
Shikamoo.
Shikamoo.
Msiniogope. Karibuni.
Asante. Sisi tunatokea huko kijiji cha Zegereni. Kusema kweli tunauguliwa na mgonjwa wetu ambaye mimi mama yangu na huyu ni mdogo wake. Amekumbwa na ugonjwa wa usingizi. Yaani ameingiwa na jini maiti. Mganga ametuelekeza tuje hapa kwa Bizengo ambaye yeye ndiyo anaweza akamsaidia.
Ni kweli Bizengo ni kiboko ya matatizo yote, na hapa niwahakikishie tu mtakuwa sehemu salama. Lakini hapa kuna masharti matatu. Mkiyafanikisha hayo masharti, basi tatizo lenu litatatuliwa.
Sawa. Lakini huyu bibi mbona ni mchafu na ananuka? Eh? Anawezaje kumtibu mtu wakati yeye mwenyewe hawezi kujitibu?
Mama mdogo, punguza ukali wa maneno.
Swali langu bado hamjanijibu.
Swali gani hilo?
Mpo tayari kwa hayo masharti matatu?
Ndiyo, wewe sema tu.
Sharti la kwanza, inabidi mumchukue huyu bibi na mkamsafishe, kwa sababu toka asubuhi amejisaidia na hajapatikana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo hapa inahitajika kusafishwa. La pili, kama mnavyoona macho yake yalivyojawa na matongotongo, kwa hiyo inabidi mumlambe matongotongo yote yaishi. Na sharti la tatu, inabidi mumbadilishe hii nguo na mumvalishe nguo nyingine. Na hizo nguo ni za kwako wewe, kwa sababu hawezi kuvaa nguo za kiume.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Unajitambua wewe? Yaani huyu bibi hivi alivyo mchafu, afu bado nitoe nguo yangu nimpe yeye. Hajajisafisha, hajafanya nini? Wewe ulikuwa unafanya nini mpaka tusubiri sisi tuna matatizo yetu? Huyu vipi? Wewe sisi tumekuja na matatizo yetu afu tuje kumsafisha bibi yako. Wewe mwenyewe unafanya nini? Wewe unajizima data eh? Wewe ulishindwa nini? Muda huo sina. Kama huyo mgonjwa kufa na afe. Yaani mimi siwezi.
Mama mdogo.
Twende bwana, mimi siwezi.
Mama mdogo. Mama mdogo sio vizuri. Wewe basi sisi ndo wenye shida.
Kitu gani wenye shida kitu gani bwana?
Vijakazi wangu.
Naam.
Nataka niwaulize swali. Mtu au watu watakao kuja katika himaya yangu alafu washindwe kufuata masharti yangu, tunawafanyaje?
Wataishi hapa milele na milele mpaka kifo chao kitakapowakuta.
Na je, Nijibu vibaya, adhabu yake ni nini?
Ataliwa nyama yake mpaka aishe wote.
Tumekosa.
Safi sana. Sasa maisha yenu yote yatakuwa hapa,
Tusamehe.
hamtokwenda popote. Haya ndiyo maisha yenu hapa mpaka mwisho. Hapo hapo ndo mtakuwa mwisho wa maisha yenu.
Wacha ayo. Salamu ewe binti Zengo.
Salamu kibwana mwinyimkuu.
Bizengo, kubwa ambalo lililonileta hapa, nimekuja kuwaombea msamaha wale vijana, na hasa yule kijana wa kiume. Yule kijana wa kiume anapata tabu sana, ana maumivu sana, hasa juu ya mama yake. Mama yake anaumwa sana, na hivi ninavyokwambia amebakisha siku 2 tu za uhai wake. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako katika mji wako uwasamehe wale vijana.
Ina maana mwinyimkuu hukuwapa njia yoyote ya kujikwamua zaidi ya usembe wa ndonde?
Kurukutanta mantetele, niliwapa wimbo mkuu wa tambiko la Zengo.
Basi sawa, kama watakumbuka, shida zikiwazidi watatoka kwenye adhabu yao, ila wafate masharti yangu. Hiyo ndiyo tiba kamili ya mama yake.
Na, sawa, nimekuelewa mzee wangu. Mimi naomba ruksa yako nirejee katika mji wangu.
Sawa kibwana mwinyimkuu.
Walile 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 liwaya waya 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 walile walile
Wacha.
Walile walile.
Kijana, umeniitia nini?
Bizengo, tumeshajua makosa yetu. Tafadhali bibi, naomba utusamehe. Adhabu uliotupatia ni kubwa bibi yangu. Mama yangu sasa hivi anateseka, maisha yake, uhai wake, vyote vinamtegemea mimi. Hebu tazama sisi tukiwa huku, maisha ya mama yangu atazidi kuwa hali mbaya sana. Bizengo, tafadhali naomba unisamehe bibi yangu, tumeshajifunza, kamwe haturudi tena bibi yangu, haturudi tena. Nahitaji kuokoa maisha ya mama yangu Bizengo, tafadhali.
Basi sawa, nimekusikia. Najua sasa mtakuwa umejifunza. Naomba mnifate ninakokwenda. Nifateni. Naomba mnisikilize haya nitakayowaambia. Mara nyingi napenda kulirudia hili neno. Msipende kumdharau mtu au watu msiowajua. Yote yale niliyokuwa nikiyafanya nilikuwa nawapima imani zenu. Hasa wewe una mdomo mchafu sana wewe. Yule ni dada yako, lakini kwa roho yako mbaya ulivyofanya kama sio ndugu yako, ulikuwa unamtaka afe umle nyama eh?
Hapana. Naomba unisamehe bibi.
Leo mnashindwa kurudi kwenu, mnazunguka tu na poli. Nyie si wajanja? Sasa mimi nimekubali msamaha wenu, nafsi yangu imekubali, ila lazima muelewe na mjifunze katika hii dunia. Naomba mnipishe, nipisheni. Binti Mpiti, nakuita kwa jina lako mara tatu. Binti Mpiti, Binti Mpiti.
Mimi ndio binti Mpiti. Nikufanyie nini mkulungwa wa mizimu ya Zengo?
Binti Mpiti, nataka kukurudisha ulimwenguni ukazipoteze vita zote juu yako.
Hapana Bizengo, mimi sipo tayari kurudi kwenye mwili ule, maana una maadui wengi.
Hapana Binti Mpiti, wewe umesahau makubaliano tuliyokubaliana. Wakifika ndugu zako, unatakiwa kurudi kwenye mwili wako. Walile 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 liwaya waya waya walile walile.
Sawa Bizengo, nipo tayari kurudi katika mwili wangu.
Naomba mnisikilize. Katika hii dunia kila watu wana maisha yao, na unapokwenda kwenye mji wa mtu inatakiwa uangalie wale watu wanaishije. Na unapofika kwenye mji wa mtu usiishi kama unavyoishi nyumbani kwako. Dunia ni kubwa sana na kila watu wana maisha yao. Naomba ushike hiki kikapu. Hiki kikapu nataka ukipeleke kwa mwinyimkuu.
Sawa.
Ila hiki kikapu kina masharti. Unapotembea nacho humo barabarani usikiweke chini. Tena usikiweke chini kabisa. Na ukishafika mkabidhi kama mimi nilivyokukabidhi. Yeye ndo atajua afanyeje. Sio unaweka chini alafu unanyanyua unampa. Sawa?
Ndio.
Umenisikia?
Ndiyo.
Asante.
Unaweza kwenda.
Ah, bibi, asante.
Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Mama Kandole. Mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Akakakatuni kasambile mama Kandole.
Kandole.
Wampa yemeni milimama Wampa yemeni milimama Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Wampa yemeni milimama Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Wampa yemeni milimama Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole.
Wacha.
Wampaye menimili mama kandole, wampaye menimili mama kandole, agagagaga kasambile mama kandole, wampaye menimili mama kandole, agagaga tunikasambile mama, agagaga tunikasambile mama kandole, wampaye menimili mama, wampaye menimili mama, agagaga tunikasambile mama kandole, agagaga tunikasambile mama kandole, wampaye menimili mama, wampaye menimili mama, agagaga tunikasambile mama kandole, agagaga tunikasambile mama kandole.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Salama tu. Poleni sana na mihangaiko, poleni sana na mitihani iliyowakumba.
Asante sana.
Hii yote ilikuwa ni kasi ndogo sana, na lengo na masumuni yangu nilitaka kupima nafsi zenu na imani zenu, maana wanadamu ni dhaifu, wanadamu ni dhaifu sana, na ni dhaifu kwenye jambo la kutaka kuokoa uhai wa mwanadamu mwenzi wao. Lakini mimi niseme jambo moja tu, mimi nimewasamehe.
Asante sana.
Na hata Bizengo naye amewasamehe.
Tunashukuru sana.
Wacha binti Mpiti.
Wampaye menimili mama kandole, wampaye menimili mama kandole, agagaga tunikasambile mama kandole, wampaye menimili mama.
Mama umeamka? Mama, umeamka?
Nimeamka mwanangu, na ni mzima wa afya.
Hakika siamini kama umepona mama yangu.
Ni mzima kabisa wa afya mwanangu.
Kweli mama?
Kweli kabisa.
Mdogo. Asante sana Mwinyimkuu. Mwinyimkuu, asante sana, Mungu akubariki kwa kweli.
Aya, amina inshallah.
Asante.
Aya.
Tunaweza tukaondoka na mama yetu eh?
Ampaye menimili mama kandole, ampaye menimili mama kandole, agagaga tunikasambile mama, agagaga tunikasambile mama.
Kandale, kandale, kandale,
Ampaye menimili mama, ampaye menimili mama, agagaga tunikasambile mama, agagaga tunikasambile mama.
kandale, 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 kandale,
Ambaye me mama, ambaye me mama, agagaga tunikasambile mama, kakaka tunikasambile mama.
kandale, kandale, kandale.
Yeah, wabaya, yeah, wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, Yeah, wabaya, binadamu wabaya, yeah, wabaya, oh, wabaya,
Wabaya, wabaya we, wabaya, wabaya we.